Alfaslu thalith, sehemu ya tatu, nigusie kwa ufupi barakallahu fikum, khuturatu fitnati nisa, hatari ya fitna za wanawake. Ayuha almuslim rahimakallah, yakfika fi ma'rifati khuturati fitnati nisa ma jaa 'an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sunnatihi min at-tahdhir wat-tanbih 'an al-iqtirab ila an-nisa. Ndugu yangu Muislamu, inakutosha wewe katika kuzijua hatari zinazotokana na fitna ya wanawake. Inakutosha wewe katika kulijua hili kile ambacho kimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika sunna, katika tahadhari ambazo amezitoa na tambihati mbalimbali kuhusiana na kuwasogelea wanawake. Ar-Rasulu alayhi salatu wassalam ametahadharisha sana sisi wanaume kuwasogelea, kujiachia kwa wanawake al-ajnabiyat. Miongoni mwa mafundisho hayo matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma rawahu al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها لينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. الرسول عليه الصلاة والسلام anasema إن الدنيا حلوة خضرة, hakika dunia ni tamu ladha yake na ni kijani kibichi muonekano wake. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwatawalisha nyinyi katika hiyo dunia. Liyandhura kaifa ta'malun, kwa ajili ya kutizama vipi mtafanya, mtakuwa ni katika waja wenye kushukuru au wenye kukufuru. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akasema fattaqu dunya, iogopeni dunia, wattaqun nisaa, na waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa, kwani hakika ya kwanza kabisa katika fitna zilizowasibu wana wa Israil ilikuwa ni kwa wanawake. Walifitiniwa na wanawake na wakafitinika, wakaingia katika uovu, na mpaka leo Banu Israil wanasemwa kwa ubaya katika uovu waliokuwa nao Banu Israil ni kujiingiza katika mahusiano ya haramu na wanawake. Walikuwa ni wachafu. Bali fi sahihain min hadithi Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa, sijawacha baada yangu, Mtume alayhi salam asema hivyo, fitna ambayo ina madhara zaidi juu ya wanaume kuliko wanawake. Katika fitna kubwa nzito ambazo zinawadhuru sana wanaume, Mtume alayhi salatu wasalam asema hakuna kama fitna ya wanawake. Wanawake wana fitna mbaya. Bali rawa al-Imam Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه، والحديث ثابت، الشيخ الألباني رحمة الله تعالى عليه صححه katika sahihi Sunan Tirmidhi. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم المرأة عورة فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Mwanamke ni tupu, mwanamke ni uchi.
Fa idha kharajat, pindi anapotoka ndani ya nyumba yake, istashrafaha shaytan, humpamba huyo mwanamke shaytan, ili kuwafitini wanaume. Kwa hivyo mwanamke ni tupu, na ndiyo maana wanawake wa Kiislamu wamekatazwa tabia ya uzururaji, kutoka toka ndani ya majumba yao bila sababu za msingi. Wanawake ni watu wa kutulia ndani. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Wanawake ni watu wa kutulia ndani, huduma zao ziwafuate, na ikiwa hakuna budi kutoka, watatoka kwa dharura na kwa heshima kubwa, kwa hijabu iliyokamilika yenye kuwasitiri kutoka utosini mpaka kwenye kucha zao za vidole vya miguu, hijabu zilizokuwa pana ambazo hazina rangi za kuvutia za kushawishi. Wasinukie manukato, watembee pembezoni mwa barabara kwa heshima na adabu, wakizungumza wasilegeze sauti zao, wazungumze maneno makavu makavu ambayo hayamtamanishi mtu. Kwa dharura akitoka ajitambue katika kiasi hicho, na mengineyo ambayo wanawachuoni wanayaongeza katika ahkam za mwanamke kutoka ndani ya nyumba yake. Lakini hili wanawake hawalitambui leo, wamejaa kila mahali kuliko wanaume, huko masokoni, maofisini, kwenye minada, wao ndio waliojazana katika hali mbaya kabisa. Na ndio maana shari na fitna imekuwa kubwa zaidi, na bado watu waovu wanaendelea kuwatoa wanawake katika majumba kwa lugha mbalimbali za upotoshaji, kwamba ni kumweka huru mwanamke, kumtendea haki mwanamke, mwanamke naye anaweza kwenye mafanikio ya mwanaume yeyote yuko nyuma mwanamke. Hata kama umpendi mwanamke basi ndio aliyokuzaa kadha. Wana maneno mengi ya kuwatoa wanawake ndani waende nje. Sisi wanaume lazima tujitambue. Haya, warawa al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, na amepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake min hadith Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Jabir anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ra'a imra'atan. Sikiliza haya maneno. Maneno haya pamoja kwamba ni tahadhari juu ya fitna ya wanawake, lakini pia pana ishara kwamba mtu aliyetimiza umri wa kuoa na vijisababu vyepesi vya kuishi na mwanamke vipo, aliharakia jambo hilo. Haya yalikuwa yanasemwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika wakati wake, wameyazungumza zaidi masahaba zake baada yake, na ndiyo kauli mbiu ya maimamu wa dini hii katika karne tatu bora na baada ya hapo, na ndiyo maneno ya wanawachuoni wetu mpaka leo katika asili yetu. Kheri iliyopo kwa Muislamu kijana ni kuoa pale ambapo asbabu nyepesi za kukaa na mwanamke zimepatikana. Maana hakuna mtu mwenye maarifa ya kujipanga mwenyewe. Utajipanga mpaka utajipangua. Hao waliooa wakajitia kwamba wamejipanga, mambo yanawashinda. Hakuna mwenye kujua mustakbali wake. Shaghil khatiraka fima umirta wala tushghiluhu fima dhumina lak. Ushughulishe ubongo wako katika maamrisho uliopewa, umeyatekeleza kiasi gani. Usiushughulishe ubongo wako katika mambo ambayo umedhaminiwa. Baada ya miaka 5 utakuwaje? Nani amekwambia ushughulike na mambo hayo? Ya kuhusu nini wewe? Angalia haya sasa, ibada zako, swala, zaka, haji, umefanyaje, taa, baada ya miaka 5 nani amekwambia? Kwa hivyo haya ninayosema, nitakayozungumza sasa hivi, yanawahamasisha pia vijana kuoa, kwa sababu asiyekuwa na mke hali yake ni mbaya zaidi. Tumehimizwa na wanawachuoni kwenye zama hizo, zama bora zenye ifa na hishma. Hivi vipi leo Mtu wakaa tu ubarobaro tu kwa kuogopa maisha. Sisemi kwamba ukurupuke, lakini kuyaogopa ile hofu ya makafiri si katika mila zetu. Unaogopa njaa kwa kiasi hicho si sawa. Angalia maslahi ya dini yako. Jabir anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam raa imra'atan, siku moja Mtume alayhi salam alimuona mwanamke. Faata imra'atahu Zainab, Mtume alipomuona yule mwanamke akanyanyuka akaenda kwa mkewe Zainab. Wa hiya tam'asu mani'atan laha, akamkuta Zainab na hali ya kuwa Zainab anasugua akisafisha kipande chake cha ngozi kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Al-amsu kama wanavyosema ulama ni adalku. Kwa hivyo wanaposema tam'asu bimaana tadbaghu mani'atan laha, alikuwa akisafisha kipande chake cha ngozi, anafanya inaitwa ad-dibagh kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Mtume alayhi salam akaingia kwa Zainab akamkuta katika hali hiyo. Faata mraatahu Zainaba wa hiya tam'asu mani'atan laha faqada hajatahu. Mtume sallam akakidhi haja yake kwa mkewe. Alipomuona yule mwanamke kule nje, akakimbilia kwa mke wake Zainab, akaenda akakidhi haja yake. Thumma kharaja ila ashabihi faqala, kisha Mtume alayhi salam akatoka akaja kwa masahaba zake akasema, innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytani, hakika mwanamke anapokuelekea anakuja katika sura ya sheitani. Mwanamke anapokuja akiwa amekupa kifua chake anakuja katika sura ya sheitani, ni ushawishi na fitna tupu. Watudbiru fi surati shaytani, na anapokwenda akakupa mgongo pia anakwenda katika sura ya sheitani. Pande zake zote ni fitna, mbele na nyuma, anakufitini mwanamke. Anasema fa idha absara ahadukum imra'atan, atakapomuona mmoja wenu mwanamke, na hii inaitwa ni jicho la ghafla. Kwa ghafla umetazama jicho lako likaangukia likakutana na mwanamke akakufitini kwa vile alivyo, asema faliyati ahlahu, haraka amkimbilie mke wake, amkimbilie ahli yake. Fa inna dhalika yaruddu ma fi nafsihi, kwani hilo ikiwa ni mu'min litarudisha yaliyompata. Yani Mtume alayhi salam atuonyesha nguvu ya shahwa. Jamaa zangu barobaro siwe ndapi. Ndio maana nikasema hadithi hii pamoja kwamba inatuelezea uhalisia wanawake na fitina zao, inatujenga kwenye kutafuta salama. Niishie hapo kwenye sehemu ya tatu. Wanawake wana fitna kubwa, na sheria imetuonya sana katika kujiachia kwa wanawake, bali tumeamrishwa kuchukua tahadhari nyingi.